Zaidi ya miezi 6 ya kuhangaika na kuhuzunika, hatimaye wazazi wamepokea mwili wa mwana wao Margaret Ruguru katika uwanja wa JKIA saa 12 asubuhi. Jeneza la Margaret lilikuwa na cheti cha dharura, lakini hakukuwa na maelezo ya chanzo cha kifo chake. Kikosi cha uokoaji cha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kilifanikisha kuletwa nchini kwa mwili wa Margaret. Kulingana na Michael Waweru, mwanawe Margaret ambaye ana watoto wawili, alienda Riyadh, Saudi Arabia mwezi Mei mwaka jana. Alikuwa na mawasiliano mazuri na mwanawe, ila Machi mwaka huu hajawasiliana naye tena. Juhudi zake za kufuatilia alikoenda mwanawe hazikufua dafu.
Mimi ndiye mzazi, baba mzazi wa Margaret Ruguru, na huyu ni mtoto wangu wa tatu. Huyu mtoto wangu alienda mwaka uliopita mwezi wa tano, na amefanya kazi hadi mwezi wa tatu mwaka huu, na mimi kuongea naye wakati wa mwisho niliongea naye mwezi wa pili. Kumalizana kuongea na yeye, wakaongea na ndugu zake na dada zake na mama yake. Simu yake ilikuja ikazimika mwezi wa tatu.
Kinachowatamausha zaidi ni kuwa familia haijaarifiwa kikamilifu siku Margaret aliaga dunia. Kulingana na ripoti moja, inasemekana alifariki tarehe 22 Agosti mwaka huu, na ripoti nyingine inaarifu kuwa aliaga dunia miezi 4 iliyopita. Nayo ripoti ya hospitali inaonyesha kuwa Margaret aliaga dunia tarehe 6 Machi mwaka huu.
It's paining me, by the way. So government have to do something to change hii situation in, unaona? Juu hawa wasichana wanaendaga huko wakifikiria maybe wanaenda kupata a better life. But mwisho mwisho inakuja inakuwa ni kilio, unaona? So ningependa kusema government ingilie story sana.
Inasemekana kuwa marehemu Margaret Ruguru alimtoroka mwajiri wake kufuatia vitisho na kisha akapata ajira kwingineko. Mabadiliko hayo yalionekana kama ukiukaji wa mkataba wake wa awali. Familia sasa inaiomba serikali iimarishe usalama wa Wakenya wanaoenda kutafuta kazi Uarabuni. Harriet Chimea, Runinga ya K24.